Tena wawarudishe katika nchi ya utumwa. Mungu akasema hapana, akafungua bahari ikawameza. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa andika kichwa cha somo, wanatafuta sababu hawataipata. Hawataipata. Wanatafuta sababu hawataipata. Naomba nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Biblia inasema mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakaanza kutafuta sana sababu ya kumshtaki Danieli ili asipewe ile nafasi anayo ambayo ameahidiwa na mfalme. Wakatafuta sababu kwa habari ya mambo ya kifalme falme, lakini hawakuweza kuiona sababu wala kosa lolote, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Wakabadilisha kwa habari ya mambo ya Mungu, wakasema hatuwezi kuipata sababu wala kosa, hawezi, ni mwaminifu Mungu. Wakarudi wakaanza kutafuta sababu kwa habari za Mungu wake, na ili wapate sababu katika habari za Mungu wake, walichokifanya wakamshawishi mfalme watengeneze sanamu ya kuabudiwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Wakatengeneza sheria ili mfalme Dario awe anaabudiwa, lakini sio kufanya ibada yoyote. Na hapo ndipo kiburi cha Danieli kikawa waziwazi.